Walioyafanya kupitia jumuiya ya tuzungumzie kwamba UWT. Maamuzi walioyafanya ni maamuzi ya kishujaa, ni maamuzi yanayotakiwa kufanyika katika taifa hili la kulaani ukatili wa kijinsia. Leo hii tumekuwa tukipokea misaada mingi sana, tumekuwa tukipokea wadau mbalimbali, tumekuwa tukipokea watu mbalimbali kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia, na tumekuwa tuna mashirika tuseme mengi kabisa yanayozungumzia swala zima la ukatili wa kijinsia. Ni watake haki za binadamu wasimame na watoe kauli kuhusu tukio alilolifanya mbunge huyu. Na mimi nimwambie tu mbunge ajivue nafasi yake ya ubunge na ajiondoe ndani ya Chama cha Mapinduzi, na kabla hajafanya yote hayo, kinachotakiwa kwake ni kuomba radhi wa Tanzania. Ameleta fedheha kubwa sana kwenye taifa letu. Ameleta shida kubwa sana kwenye taifa letu. Leo hii kuna baadhi ya mataifa watatuonaje ikiwa ni viongozi wa serikali wanafanya uhuni wa hali ya hii? Kwa niseme kwamba kwanza tunahitaji atumie uzalendo wa kujiengua mwenyewe kwenye nafasi ya ubunge. Tunamhitaji ajiengue mwenyewe kwenye nafasi ya ubunge aliyokuwa nayo. Tunamhitaji ajiengue. Tunajua alichokifanya si jambo jema, na huyu alichokifanya ni kitu ambacho kimekwenda kumvua heshima na hadhi yake. Basi afate nyayo za Job Ndugai. Tunamwomba afate nyayo za Job Ndugai. Job Ndugai ni mshindi kati ya washindi. Alipoona ameteleza na amekosa, aliamua kujivua nafasi yake ya uspika na kujivua moja kwa moja. Basi tunamhitaji na huyu mama naye ajivue ubunge aliyokuwa nao. Atakuwa ametenda jambo jema, kwa sababu hana hadhi ya kuwa kiongozi wa aina yoyote. Na kama natoa onyo, kama kuna mbunge, kama kuna kiongozi mwenye tabia za ovyo za kishamba, nazungumza wazi, basi ajirekebishe mara moja. Watanzania tutapokuja kugundua kwamba kuna kiongozi fulani ana tabia za ovyo, sisi hatutomfumbia macho. Kama wanaharakati nasema kwamba mama yetu, dada yetu mwenye roho ngumu kuliko watu wote, kwa kitendo ulichokifanya kimekwenda kukuletea fedheha, ustaarabu na kuwa wewe mwanasiasa, basi jiondoe kwenye nafasi ya ubunge, liache jimbo hilo likiwa wazi kwanza, kwa sababu umedhihirisha kwamba bado hauja qualify kuwa kiongozi bora. Chama cha Mapinduzi kinawatengeneza viongozi bora. Wewe nimejaribu kufuata nyendo zako, kumbe ulianzia chama cha Chadema. Lakini Chadema hawakukulea hivyo. Chadema hawakukulea hivyo. Chadema ni watu ambao wanajitahidi kuwalea watu katika misingi. Hii ni tabia yako wewe binafsi. Tunachokihitaji ni kitu kimoja tu. Tunamshukuru sana Mary Chatanda, mwenyekiti wa UWT Taifa. Amezungumza wazi na amempongeza Mheshimiwa Rais, na mimi naendelea kushindilia kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maamuzi makubwa aliyoyafanya ya kumvua nafasi hii kiongozi huyu, na tunamhitaji mwenyewe ajivue ndani ya Chama cha Mapinduzi, ikiwezekana ajivue tu, kwa sababu Chama cha Mapinduzi kuwa na viongozi kama hawa bado inaleta taswira mbaya. Na jambo la pili tunachokitaka kutoka kwako wewe, ujivue nafasi ya ubunge uliokuwa nao, kwa sababu hauja qualify kuwa mbunge ama kuwa kiongozi wa aina yoyote. Kiri umekosea, shukuru Mungu, mwachie Mungu, kosa umelifanya, omba radhi. Muombe Mungu wako msamaha, muombe, mwite mtoto wa watu. Mwite mtoto wa watu, muombe radhi. Muombe radhi, na kama ulivyomdhalilisha muombe radhi. Na niwatake tu haki za binadamu wanyanyuke, walikemee na wao hili. Wanaharakati tumenyanyuka na jambo tumelifanikisha. Wanaharakati tumenyanyuka na jambo tumelifanikisha. Kwenye kutetea taifa hatuangalii huyu mwanaharakati anatokea sehemu gani. Hatujali ikiwa ni mwanaharakati kutoka Chadema sawa, akiwa mwanaharakati kutoka CCM sawa, akiwa mwanaharakati hana chama kama mimi ni sawa. So niseme tu kwamba kiukweli tunampongeza mwenyekiti wa UWT kwa maamuzi makubwa aliyoyafanya ya kumkemea, kwa sababu yeye kama mwanamke na huyu ni mwanamke, na wao wana kampeni ya kutokomeza ukatili. Tunashangaa kiongozi mbunge ambaye amepewa kura na wao wananchi ambao wanawanyanyasa. Maana tumepata taarifa nyingi tu kwamba Alikuwa ni mtu wa kuwanyanyasa wakuu wa wilaya, wakuu wa mikoa, sijui watu gani. Hilo mimi sitaki kuthibitisha, ila taarifa tumezipata kwamba unajua ukifanya baya likifumuka moja, mengine yote yanakuja. Kwa cha kusema kwamba dada yetu, kwa heshima na busara, jivue nafasi yako ya ubunge upate kutulia, maisha yaweze kuendelea. Na pia bila kusahau waombe radhi wa Tanzania, maana ndio uliowakosea. Waombe radhi wa Tanzania ndio uliowakosea. Mimi nikupongeze tu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Kiukweli umefanya kitendo cha kizalendo, umefanya kitendo chema cha kuweza kumsimamisha kwanza, kumtengua kwanza nafasi yake. Na mimi niseme kwamba atenguliwe, yani hii nafasi ya ubunge aiachie, au Chama cha Mapinduzi kama kina sheria zile ambazo zinazoruhusu, mvueni tu nafasi kwanza. Kuna watu wana kiu ya kuweza kuwahudumia wananchi. Hatuhitaji watu wakatili, hatuhitaji watu wanyanyasaji, hatuhitaji watu ambao wanadhalilisha wenzao kwa kutumia mali, nguvu na kadhalika. Kwa sababu asingekuwa na mali asingeweza kufanya hicho kitu ambacho alichokifanya. Asingekuwa na cheo asingeweza kufanya hicho kitu alichoweza kukifanya. Yani asingekuwa na kitu ambacho kinachomweka nyadhifa ya juu, asingefanya hicho ambacho yeye binafsi ameweza kukifanya. Mimi niseme kwamba hongera sana Mary Chatanda, hongera sana Rais wangu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunashukuru kwa maamuzi mazuri. Lazima tuijenge Tanzania wote kwa pamoja. Ajivue kama alivyojivua Ndugai.